Bana, hii ni wiki ya ripoti za kimataifa na tunaripoti tukiwa hapa stesheni kubwa sana ni ile tarehe 26 iliyokuwa ikizungumzwa na kuimba sana kwa Young Africans kufufukia kwenye mechi hiyo, na wameamua kuibatiza Dube Day kwa maana ya mwana wa mfalme yule Mpumelelo. Wanatumaini anakwenda kufufuka kwenye mechi ya kwanza hatua ya makundi klabu bingwa Afrika kuitafuta robo fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Vivyo hivyo pia kwa shirikisho, mnyama tayari jeshi lake lipo Dar es Salaam mara baada ya kumalizana na Pamba Football Club, na kibarua kitakachofuata dimba ni Benjamin Mkapa na atapambana na Bravos ya Angola. Nipo na ndugu yangu hapa Lawrence kupiga naye stori mbili tatu zinazohusiana na klabu bingwa pamoja na shirikisho. Wenasi sako kwa bako, langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. E bana Lawrence, hali gani kaka?
Salama kwema Jafet.
Salama, uko vizuri?
Niko njema, kumekucha salama kama kawaida, tuko hapa station. Tuna refresh akili kabla ya kwenda kwa majukumu. Kwa ujumla tuko salama, si wewe?
Nikupe hongera ipi ya Chelsea au nikupe hongera ya Simba Sports?
Zote nipe kwa sababu mimi nina timu za upambanaji. Kwa hiyo zote nipe, zote na staili ya Simba pamoja na ya Chelsea, zote na staili.
Unabeba. Weekend ilikuwa nzuri.
Weekend ilikuwa nzuri sana, nimefurahi na nimeenjoy sana sana sana.
Umeenjoy sana. E bana, ukiachilia mbali mechi ya Pamba Football Club, wana Simba walitarajia kupata mema kutoka kwa Pamba Football, lakini wakiamini kwamba ni sehemu ya kukiweka sawa kikosi kuelekea mechi dhidi ya Bravos ya Angola.
Timu zote zimetoa.
Kwa nafasi ambayo imekuwepo ambayo ilikuwa na break ya timu za taifa kuwania kufuzu AFCON, ulipata walau nukta ya kuiangalia Angola Bravos ni timu ya aina gani?
Sijapata nafasi ya kuiangalia Angola, lakini niliangalia mechi ya Coast ile ya kule ugenini na ya hapa nimeiona ni timu nzuri, lakini kwa Simba nadhani ni renki yake ni ndogo kwa sababu ni timu ya kawaida, ingawa nasema kwenye mpira sio kama boxer. Kwenye mpira hata kama renki yako iko juu, unamwona mtu yuko chini, mnaingia 11 kwa 11. Nadhani kipimo halisi umeona hata namna mechi ya Simba na Pamba ilivyokuwa. Renki ya Pamba na renki ya Simba ni vitu viwili tofauti, lakini kwenye game umeenda kwenye pitch umeona imekuwa mechi ya bato ambayo hata muda mwingine itaka kutupalia watu wa Simba, tulikuwa tumeomba ile mechi mwisho wa siku itaka tuseme hata isingechezwa. Lakini ndo soka lilivyo, lazima ichezwe na matokeo yanakuwa vile. Challenges hapa na pale ni nzuri kwa sababu hata nao vijana wanapambania kutafuta kwenda nchi ya ahadi, kutafuta kupata mafanikio. Kwa hata Bravo daraja lao sio kubwa sana kwa Simba, lakini nao wanatafuta kuingia robo finali. Kwa hiyo nadhani itakuwa mechi nzuri, japo grade ya Simba ni kubwa kulingana na ushiriki wa michuano hii na uzoefu wa Simba. Ana advantage kubwa Simba, lakini kwenye game hutakiwi kuangalia kwa sababu ya uzani ulivyo ukaingia umeamini hayo. Unatakiwa uingie ukafanye kazi inavyopaswa. Ndio maana Fadlu Davids aliomba mechi ya Pamba ichezwe ili walau misuli ya watu isipoe. Yaani kama timu ibaki kwenye physical ile ile. Kwa amecheza mechi ya Pamba na kweli ametupa kipimo kizuri. Nadhani Bravo wajiandae, Benjamin Mkapa tunapata matokeo.
Lawrence, misimu miwili iliyopita kwa maana uliomalizika na ule ambao alikuwepo Roberto Vieira, haikuwa rahisi kuivuka hatua ya makundi kwenda robo fainali kulingana na aina ya wachezaji ambao ulikuwa nao na mashaka dhidi ya kile ambacho kilikuwa kikifanyika kwa dakika 90. Kwa hii watu wanaamini kwamba Fadlu Davids anaweza akaifikisha Simba pale ambapo wamekuwa wakikwama. Mara ya mwisho mlikwama kwa Orlando Pirates. Safari hii ni wapi ambapo sasa unatazamia kikosi cha Simba Sports kiwa chini ya mwalimu Fadlu Davids kinakwenda kuipata hatima yake kwa upande wa shirikisho?
Mimi natumai mwenendo utakuwa mzuri kwa sababu kwanza ukiangalia historia hizo mechi ambazo sisi tumeshindwa kuvuka au tumevuka kwa shida ni kwamba timu ilipumzika kwa muda mrefu. Jambo hili Fadlu Davids kafuatilia, nadhani historia ya Simba namna ya kuvuka kwenda robo finali, kulikuwa na shida ya watu kusimama muda mrefu kabla ya game. Ndio maana hata watu wanatoa wazo kwamba baada ya mechi ya Bravo inawezekana hata kuna mechi nyingine ya ligi Simba waiombe tena wacheze kabla ya kuelekea Angola. Kwa hiyo nafikiri Fadlu anakuja kufuta ule, kwa nini ameangalia tatizo kwamba Simba walikuwa wanakwama wapi. Inawezekana kweli mapungufu ya wachezaji yalikuwepo, lakini kuna mechi zingine ambazo ulikuwa unaona zaidi kwamba tunavuka, lakini ikaja kutokea kuwa uzito kwa sababu wachezaji wakishakaa ni kama mili imepoa. Kuja kuwaleta tena kwenye game ichanganye, unakuta tayari unacheza na mtu katoka kucheza siku mbili kabla kwenye ligi. Kwa mfano Orlando Pirates unaenda kucheza naye, Kaizer Chiefs unaenda kucheza naye, ametoka kucheza mechi siku mbili kwenye ligi. Kwa hiyo mwisho wa siku mwenzio mwili wa moto, wewe mpaka mwili uje uchanganye tayari ushachelewa, matokeo ndio yanakuwa yale. Na maana mtaalamu Fadlu Davids ameliona hilo, anaona kwamba watu muda wote wa mazoezi, kwa sababu ufiti wa kwenye mazoezi ni tofauti na ufiti wa kwenye mechi. Ndio maana anaziomba mechi walau mechi tafu kama ile ya Pamba kuweka wachezaji miili moto ili kujiandaa na tukio ambalo liko karibu. Kwa hiyo nadhani lengo na njia nzuri naiona Fadlu Davids, nafikiri itakuwa sio kama historia ya miaka miwili nyuma. Nafikiri naiona robo finali mapema na njia ambayo inawezekana kutokana na mipango ya Fadlu Davids.
Uwanja mtakaotumia tarehe 27 ndio utakaoanza kutumiwa tarehe 26. Vipi kwa wapinzani wako Young Africans ambao wapo chini ya mwalimu mpya Ramovic, lakini wachezaji wanasalia kuwa wale wale? 90 dakika wanakwenda kukutana na Florent Ibenge kwa maana ya Al Hilal Omdurman. Una nini ambacho unatarajia katika mchezo huo wa Young Africans club bingwa dhidi ya Al Hilal?
Ni mechi ngumu, lakini kwenye michuano ya kimataifa mimi waga nasema mimi nakuwa mzalendo. Timu zote tunataka walau zifanye vizuri. Unaona kama sasa hivi mji umechangamka. Al Hilal Omdurman ni wazuri, hata Ibenge ni mzuri na anaijua Tanzania, lakini nadhani Yanga kuwa na kocha mgeni sio tatizo. Natarajia kwamba watakuwa na mafanikio na natarajia la kwenda robo finali timu zote mbili naliona. Kwa hiyo ni changamoto kidogo, lakini kwa sababu kocha ukishakuwa ndo falsafa yako na umesoma, kuwa mgeni kwa siku mbili tatu sio shida, kwa sababu tumeona hata Fadlu Davids kafanya kazi nzuri, ameanza ligi muda mwingine timu ina wiki mbili toka yuko nayo kambini, lakini amekuja kila mtu ambaye hakutarajia kutokana na ugeni wake na kikosi kuwa kipya, lakini mafanikio tunayaona. Kwa hata kocha wa Yanga natarajia, kwa sababu mchuano wa kimataifa wachezaji ni wale wale zaidi ya miaka miwili, ni swala yeye kupanga tu timu vizuri. Akipanga timu vizuri, japo Al Ahly nao wako sawa. Kwa hiyo ni mechi dume, lakini nawaaminia Yanga anaweza akashinda, tukaenda wote robo finali.
Mechi 11 ambazo Simba amecheza, akapoteza mchezo mmoja, amesare mchezo mmoja. Inatosha kusema kwamba safari hii mnaweza mkainusa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Target ni hiyo, kwenda finali kabisa. Target ni hiyo, lakini wanasema pitch ndio inaongea. Kadri ulivyojiandaa usitarajie utakachokikuta. Na unachojiandaa na unachowaza unatakiwa ukipambanie na ukipiganie. Usiwaze tu na kutarajia utarajie kwamba umelala kwamba hayo mafanikio yatakuja. Unawaza mafanikio, lakini vile vile unapambana ili kuifikia ndoto yako. Kwa hiyo ndoto yetu ni kufika finali kwa kikosi tulicho nacho na kocha tulionaye, tumejipanga vizuri, lakini namna ambavyo wachezaji kuendeleza ile spirit walionayo. Umeona mechi na Pamba ambavyo watu wanapambana, muda mwingine mtu anaambiwa afanyiwe sub lakini anagoma kwa sababu anajua bado anahitaji kuvuja jasho la Simba. Kwa hiyo spirit ile naiona ikiendelea kuwa vile, tukiendelea kuwa na mapambano, njia ya finali naiona. Nafikiri lengo ni kwenda finali, sio nusu finali.
Ahmed Ali, Ali Kamwe wote wana jukumu la kuzungumza na wanachama wao na mashabiki wao, lakini wote wamekuwa wana shughuli ya kuwaita mashabiki kusogea uwanjani. Vipi kwa upande wako Lawrence, mwitikio na utazamaji mpaka hivi sasa kwa wadau mbalimbali kununua tiketi kwa ajili ya kwenda kuzishuhudia timu zao?
Hili ni jambo zuri, lakini mimi niliona kama tunatumia nguvu kubwa, kwa sababu mpira kama tunaupenda muda mwingine anatakiwa tupite njia ambazo wenzetu wanapita. Huu mchezo wa Bravo na Simba uko kwenye ratiba zaidi ya miezi mitatu au minne nyuma. Ilikuwa ni vizuri kuweka kwenye ratiba ya kuuza tiketi mapema. Nadhani ilikuwa jambo zuri ambalo huenda zaidi tulikuwa tunatangaza sold out. Lakini vitu kufanya matukio kwa muda mfupi ndio yanatuletea shida hivi watu kuhangaika, japo ni utamaduni wetu, lakini naona kama unaleta shida kidogo, kwa sababu watu wanatumia nguvu kubwa. Mwisho wa siku zinafika, watu wengine wenzetu wa upande wa pili wanaweza kahangaika namna hiyo, na inafika jioni saa 9 saa ngapi uwanja mweupe wanafungulia mageti. Kwa hiyo unaona mtu anazurura bure, mwisho wa siku kila anachokihubiri anachohamasisha watu hakitokei. Kwa hiyo nafikiri wabadili tu mfumo, kwa sababu hizi kama kalenda zinatoka kwamba mechi fulani ni mwezi fulani, watangaze tu viingilio mapema ili kama watu waendelee kununua. Inafika siku ya mechi na karibia wiki moja, hata kama mtu anafanya hamasa inakuwa hamasa sio ya nguvu kiasi hicho. Unaona watu wanaandamana muda mwingi, wako pale wanakusanya kwa mfano watu wenzetu wa upande wa pili wana kikosi karibu cha watu 7, huyu mtu yuko huku yuko huku, yani wanahangaika. Kwa wanaweza tumia nguvu hiyo, mwisho wa siku mwamko wa mpira ni jambo lingine. Mimi nasema tu tuende kwenye falsafa za wenzetu, kwa sababu tunajifunza kwa wenzetu waliofanikiwa kama Ulaya. Mwisho wa siku mtu anaamua kuchagua game, bwana mimi nanunua mechi ya dabi, labda anachagua mechi fulani ya Bravo, mechi hii ikiwa hivyo, kwa sababu tayari kalenda inakuwa imetoka. Kwa hiyo tusubiri siku ya matukio kwamba wiki moja kabla au siku tatu kabla ndio wanatangaza kiingilio na nini, inaleta shida kidogo. Ni jambo zuri kwamba utamaduni wetu, lakini tuige kwa wenzetu waliofanikiwa. Ukitangaza viingilio mapema na mechi kawa wazi mapema, inawezekana watu wakanunua tiketi mapema, kwa sababu nilizungumza swala la kipato kwa namna ilivyo hatufanani. Kuna wengine ambao wana uhakika na vipato na wengine mpaka mguu wa kutoka toke ndio aweze kufanikiwa. Kwa lakini bei ya tiketi ikishakuwa imejulikana, akipata huko siku hiyo anaweza kanunua na tiketi yake akawa mfukoni, siku ya game ikifika anapata kwenda kuingia. Kwa hiyo ni jambo zuri wanafanya, lakini nadhani tuna haja ya kubadilika kutoka hapa tulipo twende hatua nyingine. Yeah.
Turudi kwa Simba Sports. Sasa tafsiri ya kikosi kipana kwa hivi sasa inaweza ikawa imepatikana. Mchezo dhidi ya Pamba, Zimbwe Junior amekaa nje na Valentin Nouma anacheza pasi na wanasimba kushikilia moyo wala kuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Tunaweza kusema hivyo au tunachelea kusema hivyo?
Lazima tuseme hivyo, na mimi niseme ndio maana nasemaga Simba ndo kama role model wa mpira. Sisi ndo tunatoa elimu ya vitu vingine. Hata hao mafanikio ya wenzetu upande wa pili siku mbili tatu, japo mafanikio yenyewe ya magumashi, lakini kama wamekopi kutoka kwetu. Wameamua kuchukua kwanza watendaji, wakajaribu kuona kwamba falsafa ya Simba inapitaje. Ila baada ya sisi hapa katikati kidogo tulitoa kwenye falsafa yetu, nadhani tumerudi kwenye mfumo wetu kwamba mtu aliyoko benchi na aliyoko anayecheza viwango vinafanana. Japo hapo tunapounda timu sisi tunasema bado haijawa kwenye 100% iko kama 55%, kwa sababu nawaza bado kuna watu wengine wanataka kuingia dirisha dogo. Mpanzu tayari yuko pale, asubiri tu taratibu za muda ufike aanze kucheza. Bado kunasema kuna viungo wengine wanakuja, kiungo namba 10 nadhani naye anataka kuingia pale. Kwa hiyo tunasuka timu. Unajua unapozungumza kusema naenda nusu finali au naenda finali, una uhakika na kikosi unachukua nayo. Yaani usiongee shabiki tu kwa sababu unaipenda timu unasema, lakini sasa hivi tunazungumza tunajiamini na timu tulionayo. Wakati huo tunacheza watu wengine unaona kama hivyo Mukwala yuko kwenye benchi, Ateba anafanya kazi yake, lakini Ateba akifanya kazi yake unaona manufaa yake. Ateba akiwa kwenye benchi akiwepo Mukwala unaona manufaa yanayofanyika. Na kama vile unaona Valentino Nouma amezima mwanzo mwisho, Mohamed Hussein yuko kwenye benchi, lakini Mohamed Hussein mwenyewe pale yuko kwenye benchi anatetemeka, roho inamuuma, yani anaona kama na mimi niingie muda wote, lakini kwa sababu tunasema tumesajili watu waliokuwa bora, lazima tuwape nafasi ya kucheza. Lakini hapo hapa nafasi ya kucheza grade inatakiwa inaendana. Unaona amuingiza Omari Omari, japo kila mtu anadua, lakini lazima apewe nafasi ya kucheza kwa sababu ni kijana wa Kitanzania. Na niseme Fadlu Davids nafikiri amekuja kuisaidia hata timu yetu ya taifa, maana anawapa nafasi sana vijana wa Kitanzania. Ladack Chasambi alikuwa haonekane, amerudi kwenye pitch, nadhani anachokionyesha na kiona. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa Omari Omari, naye anatambulishwa mchezoni, japo alikuwa kwa sababu ya ugeni wa mechi na namna ya jukwaa la Simba kishazoea kucheza Mashujaa huko, sio kama ilivyo na Simba. Ukicheki jukwaa limetawala, wapo ugenini Simba Pamba mjini Mwanza, lakini jukwaa limetawala na rangi nyekundu, utafikiri wako Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiona na jukwaa lile, kwa sababu hujawahi kucheza vile, unapata kitete kidogo. Kwa hiyo ni muda mfupi, nafikiri Omari Omari naye atakaa sawa, tutaona matunda yake na kipaji chake kitaonekana.
Eneo la utawala ulifanya benchi la ufundi kuwa imara kama lenyewe pia litakuwa imara, na ni maeneo ambayo yanaishi kwa kutegemeana sana. Simba Sports imemalizana na aliyekuwa CEO wake kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake, lakini moja ya eneo ambalo wamepita wengi, Senzo Mbatha Mazingisa alipita pale kwa mafanikio, vivyo hivyo Barbara Gonzalez kabla ya kaimu Imani Kajula aliyefuata, na hivi sasa tunazungumza kaimu mwingine Zubeda Hassan Sakuru, kwa maana ya mwanamama mwingine ndani ya uongozi wa Simba Sports. Tafsiri yake ni nini Lawrence kwenye hili? Mwanamama mwingine anaongezeka kwenye nafasi ambayo tayari ishawahi kumilikiwa na bidada ambaye alifanya mazuri na makubwa kutoka kwa Simba Sports.
Niseme tu kwa kama mara mbili ndo tulitoka nje ya mfumo wetu. Sisi nadhani watendaji wengi wanakuwa wapo mle mle ndani, japo ni kama viongozi lakini sio viongozi wale ambao wanakuwa wameshatangazwa kwamba atakuwa na jukumu hili. Unaona kwa Kajula alianza Christos Magoli, akaja Barbara Gonzalez, nadhani Zubeda na kuchukua mtu anakuwa mtu wa tatu au wanne. Watu ambao wako ndani ya Simba ni waandamizi, ni Simba lialia, ni Simba ambao wanaijua Simba yetu zaidi, kwamba hata safari za nje za kwenda hapa wanasafiri na timu, japo huwezi kujua kwamba huyu naye yuko ni majukumu, lakini kama system ya uongozi wa Simba anajua kwamba ni mmoja wa viongozi waliopo. Tulitoka nje kidogo kwa Senzo na huyu jamaa wa Mnyarwanda, kwa tumetoka kwenye mfumo wetu. Kwa hiyo kwa sababu lazima ukubali muda mwingine kupata ladha ya vitu vya nje kuchanganya na vya kwako. Kwa muda mwingine tunatoka nje kidogo tunarudi ndani. Zubeda ni mwana Simba lialia, ni Simba mwenzetu ambaye kwanza sio mgeni pale ndani ya uongozi wa Simba. Ashakuwa pale japo haikuwa kwenye kutambulika kwamba na uongozi wa nafasi gani, lakini kishakuwa pale, moja majukumu mengi alikuwa anayafanya. Kwa hiyo pale sio mgeni. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha tu kama viongozi wameweza kumpa nafasi tena ya kuongoza gurudumu la Simba, sisi tunamkaribisha. Falsafa ya Simba ni nguvu moja. Kwa hiyo nadhani tukiungana na tukampa support nzuri, ana vitu vizuri vya kutufanyia kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, Simba mwenzetu lialia, njia ya mafanikio kwa sababu iko pale. Kama Simba njia tuishachonga. Kwa hiyo ni maelekezo madogo tu ambayo atakuja kuyafanyia Zubeda, tuendelee kwenye safari yetu ya ahadi.
Tafsiri ya Simba nguvu moja, Lawrence, toka umefika asubuhi ya hii leo hapa stesheni, umeielewa elewa?
Nimeelewa tafsiri ya nguvu moja Jafet.
Umeielewa vipi?
Nimeelewa kwa sababu kama unavyoona support ya kuwa pamoja. Umeona jinsi ambavyo tumeenda Pamba Jiji kule Mwanza. Pamba Jiji kule Mwanza, mkuu wa mkoa alimuona kama Ahmed Ally yuko peke yake, akahisi kwamba viongozi wote wako Dar es Salaam, lakini hajui kwamba walioko Mwanza kule ni watu wengi ambao yeye hawajui, na huenda wengine anafanya na yeye kazi, kwa sababu vitu vingi sisi tulianza kuvipata ambavyo hata yeye mwenyewe hajui. Muda mwingine alipanga mipango na watu, lakini Simba inawafikia. Ndio maana ya nguvu moja, kwamba hata aliyoko Mwanza kama ni Simba tayari ana moyo wa Simba. Kwa hiyo usimuone labda try again yuko Dar es Salaam kaona Mangungu hajafika Mwanza, kaona kwa sababu yuko Mohamed Ally basi nitafanikiwa mambo yangu ninayoyapanga. Hata humo ndani kwenye taasisi yake ya ukuu wa mkoa wapo Simba mdo, kuna wasaidizi wake na wengine huenda aliwatuma kwenda uwanjani, lakini wanadamu ya Simba anaenda chooni, anaenda kutuma message kwamba bwana tunafanya hiki na hiki. Kwa hiyo nadhani mkuu wa mkoa Nadhani yeye mwenyewe ni mwananchi, lakini alikuwa hajatambua kwamba Simba ni taasisi kubwa. Taasisi kubwa maana ya kuwa nguvu moja, mnafanya kazi katika ushirika mmoja na sauti moja, mkizungumza la pamoja linakuwa la pamoja, kwa sababu huwezi kusikia manunguniko ya huku na huku. Ndio maana ya nguvu moja.
Bana Augusto, walau kwa dakika moja nipate neno la mwenyekiti hapa. Mwenyekiti, ukisikia neno nguvu moja wewe unatafsiri nini? Nguvu moja tafsiri nini?
Wewe unaelewa nini kama nguvu?
Ndio nakuuliza wewe sasa, uniambie kwanza wewe ukiwa mwenyekiti wa eneo hili la stesheni, mwenyekiti wa wadau wa hapa stesheni, sio Simba sio Yanga, nguvu moja tafsiri yake ni nini? Yaani wewe unasikia nguvu moja
Si kama si wote tunakuwa na nguvu moja, kama tani 5 5, tani 10 tani 10. Safari tumia tani 50.
kwa maana ya
Nguvu moja hiyo tani 50.
Tani 50.
Ndio na kumoja maitu hiyo.
Hiyo Bravos anakufa kwa uzito wa tani 50.
Anakufa kwa tani 50. Anayekuja hiyo 100. Kila tukienda mbele naongeza 50 50.
Inaongezeka. Sasa sitawashinda nyewe wenyewe.
Mpaka nachukua bingwa kila bingwa hii shirikisho.
Yaani mpango ni kuchukua ubingwa
Goma linakuja Msimbazi hilo.
ili la msimu wa 24 25.
Sikalishinda bwana mdogo. Bwana mdogo sika ya kutoka gerezani.
Alikuja na medali, lakini medali anajivunia medali. Gerezani tena?
Medali ziko wapi pale bwana?
Kwamba medali wamenunua gerezani?
Anatengeza mtitu. Mtitu anatengeza medali hapo, kuna medali hapo. Hapo mtihani.
Bana, mmepata support ya mwanasimba mwenzenu kutoka nje ya Tanzania, na leo stesheni hapa toka asubuhi hakuna aliyenunua kahawa, watu wote wanakunywa kwa kahawa ikiwa tayari mwanasimba mwenzenu amenunua. Ninapozungumza tafsiri ya nguvu moja, sasa umeanza kukipata walau kile nilichokuwa nataka kukikusudia.
Nimekiona na nimekisikia na nimekiona.
Umekiona? Umekiona?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi mambo yake yanyoke ili atuletee zaidi na zaidi na zaidi na kipato chake kiongezeke kwa uwezo wa Allah Subhanahu.
Sio wanasimba tu waliofurahi, bali wadau wote waliojitokeza hapa.
Wote wamefurahi hapa. Tena wengine sijaona hata siku moja kile wamefika hapa.
Wewe umefika hapa mapema. Mugabo isije ikawa amepokea la mtu.
Hajapokea. Taarifa ninazo.
Hajapokea kabisa.
Niweka makachero wangu kama kawaida. Na vijana special kazi yao hiyo.
Kuanzia asubuhi watu wamekunywa.
Watu wanakunywa kahawa mpaka sasa hivi.
Jumatatu ya leo.
Jumatatu leo ni neema tu.
Juma la kimataifa.
Mambo safi. Mambo safi.
Dua zako ni zipi mzee wangu?
Dua zangu kama nilivyosema, kwanza Simba ishinde. La kwanza kabisa. Si chini ya goli 3. Hilo si chini ya goli 3.
Si chini ya goli 3. Mnyama huyo.
Mnyama huyo. Alafu jamaa zetu wengine wajikwae. Nimemaliza.
Yaani Young Africans.
Basi shamaliza, nenda kule.
Mimi nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.
Bwana, kwa niaba ya mwenyekiti hapa stesheni nimezungumza na Lawrence, lakini kubwa sasa akitoa shukrani zake kwa wadau wa hapa kupata kahawa siku ya leo. Ni juma la kimataifa kama tulivyokuambia, kesho tarehe 26 Young Africans klabu bingwa barani Afrika, uwanja ni Benjamin Mkapa majira saa 10 kamili za jioni, wakipapatuana na Al Hilal Omdurman. Lakini tarehe 27 ni wanasimba wao pia watashuka katika dimba hilo hilo ambalo litatumiwa na wale ambao wanaanza klabu bingwa wao kwa wakiwa katika upande wa shirikisho kupapatuana na Bravos ya nchini Angola. Dakika 90 zitatoa tafsiri ya uelekeo kwa alama ambazo zinahitajika kwa hapa nyumbani kwa Young Africans kuchukua 3 na mnyama kuchukua 3. Zao dua ndivyo hivyo. Nasema asalamu alaikum, tunaendelea na watu wengine ama wadau wengine ambao wamefika hapa station.